Kukamilika kwa awamu ya nne ya upasuaji wa maiti za Shakahola kunatoa fursa ya kuendelea na ufukuzi zaidi wa maiti. Mwanapatholojia wa serikali Johansen Oduor alibaini kwamba hawajapokea matokeo ya chembechembe za damu zilizopelekwa kwa maabara ya serikali kufanyiwa vipimo vya DNA.
We've not reached that level of releasing bodies to relatives because remember the process of DNA is still ongoing and they have not given us a go ahead because we are yet to receive reports of any matches. So I think we need to wait for them.
Aliongeza kuwa kati ya maiti zilizofanyiwa upasuaji, mbili zilikuwa za kina mama wajawazito.
We realized that two of the females who are being done autopsy on were gravid, meaning that they were pregnant, so making it two more persons. Of these postmortems, adults were 14 while children were 10.
Wakati huo huo, mhubiri tata Paul Mackenzie na washukiwa wengine watasalia korokoroni hadi siku ya Ijumaa ambapo kesi yao itasikizwa tena. Jacqueline Gathoni, Undugu TV.